Africans wakifanikiwa kushinda mchezo wa pili kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa katika ardhi ya ugenini dhidi ya KenGold FC kutoka huko jijini Mbeya. Bao la kwake mchezaji Abdullah Ibrahim Abdullahi Bacca ameweza kufanikisha Yanga kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Mambo yakawa hivyo na kuwafanya KenGold FC waendelee kudidimia huko ambako ni mchezo wa tano kwa upande wao wamepoteza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Maoni yamekuwa mengi, hata kama ukitazama katika peji ya Young Africans, si mashabiki wengi wakilalamika namna ambavyo performance ya Yanga imechezwa hivi leo. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Yanga wana kitu cha ziada ambacho wangekifanya kutokana na namna ambavyo KenGold imekuwa kama underdog kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikipoteza michezo yote minne kabla ya kukutana na Young Africans katika huu mchezo wa tano na kupoteza pia. Hivyo mashabiki wengi walikuwa na imani kwamba mchezo huu utakuwa rahisi zaidi kwa upande wa Young Africans ambao tunafahamu imetoka kunako Ligi ya Mabingwa barani Afrika ikimchezesha kichapo CBE cha mabao 6-0. Hivyo kwa upande wa mashabiki wamekuwa na hamu ya kuitaka kuishuhudia Young Africans ikipata matokeo, sio matokeo tu ya ushindi bali matokeo makubwa ambayo yanakuwa hayana pressure kwa upande wao, tofauti na leo ambavyo ilikuwa bado kidogo zaidi KenGold FC waweze kusawazisha bao, lakini mambo yakawa tofauti. Hivyo mashabiki wamekuwa na kulaumu kwingi kuhusiana na performance ambayo imeonekana leo katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa pili. Lakini hadi sasa hivi Young Africans wamekusanya alama zao 6 wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na mabao matatu, ambao mabao mawili yalifungwa kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo wameanza jitihada zao za kuendelea kulitetea kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, yeye anachokizungumza ni kwamba walichokifuata Mbeya wamekwisha kukikamilisha. Kubwa zaidi walichokifuata ni ushindi na kuondoka na alama tatu muhimu, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea licha ya kwamba mambo yamekuwa mengi kutokana na performance, lakini kikubwa ambacho kiliwapeleka Mbeya ni ushindi tu ambao ndio kitu ambacho wameweza kuondoka nacho huko. Wewe una maoni gani kuhusiana na mambo yaliyojitokeza kunako mchezo KenGold FC dhidi ya Young Africans, ushindi wa bao 1-0? Kwa upande wako umeshuhudia aina gani za dakika 90 za mchezo? Tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu.